Shalom, karibu kwenye huduma ya wanaume waombaji na wanawake waombolezaji, huduma inayojikita kwenye toba na kutafuta uso wa Mungu, kujenga mahusiano yetu binafsi na Mungu. Hii ni huduma naita, ukiingia hapa wewe ni aidha umeingia kwa sababu una shida, yani ni kama huduma ambayo inakuwa hospitali kwako, kama vile unavyoenda kumuona daktari, hii inaweza ikawa hivyo. Lakini ya pili, imekuingiza au Bwana amekuleta huku kwa sababu wewe ni mlinzi. Unapokuwa mlinzi maana yake nini? Ndio yule Bwana anatuambia kwenye Yeremia 5:1 na Ezekiel 22:30. Bwana anatafuta mtu mmoja atakayelijenga boma ili asiharibu mji. Yaani kwamba atakayesimama mahali palipobomoka. Maana yake mtu anayesimama mahali palipobomoka lazima awe mlinzi. Mtu ambaye yuko tayari kujenga, yani kujenga tena boma, kurejesha tena ulinzi, ndio maana yake. Ni kama pia kitabu cha Nehemia. Tunamwona Nehemia alikuwa mnyweshaji wa mfalme, alikuwa anampa vinywaji mfalme. Lakini Mungu anamtumia kuwa mlinzi kwenda kujenga tena Yerusalemu iliyokuwa imevunjika, imeharibiwa. Alikuwa mlinzi, akatumika kama mlinzi kwenda kujenga tena lile boma la Yerusalemu. Ndio hivi hivi na sisi tunakuwa. Aidha unakuwa kama hospitali maana kwamba kuna shida imekuleta huku, unahitaji utatuzi wa shida yako, na baada ya muda unaweza ukaona sasa kuna uzito wa kuendelea kukaa na sisi, kuna uzito wa kufanya nini, yani unakuwa huna utayari wa zaidi. Hiyo ni hali ya kawaida kabisa. Na kuna mwingine akishafika level fulani, yani kwamba akishavushwa eneo fulani, anahitaji kuendelea kukuzwa sehemu nyingine. Lakini ukiwa mlinzi, yani wewe moyo wako unakuwa na utayari wa kupambana, yani kushika silaha, kwamba muda wote unajua tuko vitani, tukiwa duniani hapa tuko vitani. Kwa hiyo tuna kazi ya kujikomboa sisi wenyewe ambao tumeshakombolewa. Yaani wewe mpaka unaona umefika kwenye sehemu kama hii, jua kuna mtu alipiga magoti akasimama kwenye zamu yake kwa ajili yako. Yaani wewe jua tu hivyo kwamba hakuna jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya. Na sasa hivi tunaambiwa tuukomboe wakati, kwamba hizi ni zama za uovu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kukomboa wakati kupita zama nyingine zozote tangu Kristo aje. Yaani sasa hivi ni zama ngumu zaidi. Yaani kadri tunavyozidi kwenda mbele ndio tunavyokutana na changamoto. Kwa hiyo unapokuwa mlinzi sasa hivi lazima utambue nafasi yako kama mlinzi ni ipi. Ukitaka kuielewa vizuri zamu yako na nafasi yako kama mlinzi, angalia majeshi. Hata angalia tu majeshi ya nchi yetu kama Tanzania. Wewe angalia sifa za majeshi, sifa za mwanajeshi ni zipi? Ndio ujue kwamba thamani ya ulinzi ni ipi. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema atalala usingizi mzuri kama wanajeshi hawapo kufanya zamu zao, kama polisi hawapo kufanya zamu zao, kama walinzi hawapo kufanya zamu zao. Wakati mwingine unaweza usione thamani ya hawa watu kwa sababu unalindwa, kwa hiyo huoni shida. Ila ulinzi unapokuwa umeondoka, angalia sehemu kama zenye vita. Manake pale hawana ulinzi, ndio maana kuna vita, kuna machafuko, hamna mtu wa kukulinda, inabidi ujilinde mwenyewe. Kwa hiyo tunapokuwa walinzi manake ni nini? Tunajilinda sisi, alafu tunalinda walio wa kwetu. Yaani tunaanza kuwachomoa huko walikoshikwa na nguvu za giza. Kwa hiyo ukiingia hapa, kama wewe ndo wa kwanza kwenu au ndo limbuko kweli la kutafuta uso wa kwenu, yani wa Mungu kwenu, uwe na hakika vita itakuwa kubwa sana kwako. Lakini kwa nini vita inakuwa kubwa sana kwako? Kwa sababu kazi unayoifanya kuwatoa watu kwenye ufalme wa giza sio nyepesi. Na ukiona unapata changamoto, jua hapo ndio penyewe. Yaani kama shetani kamwe, yani kamwe hakosei akamgusa mtu ambaye hana shida naye hata siku moja. Ukiangalia wakati upo kwenye maisha ya dhambi, ulikuwa upati shida yoyote, uchumi wako pengine wala ulikuwa upigwi, afya yako wala inawezekana ulikuwa unapigwa lakini kidogo, yani vitu vyako vilikuwa vinaenda tu. Lakini umekuja kwa Yesu, ghafla unaweza kuona mbona mambo ni magumu. Kwa nini unaona mambo ni magumu? Kwa sababu unajinasua toka ufalme wa giza unaingia ufalme wa nuru. Vitu haviwezi kuwa rahisi. Vya duniani hapa visikusumbue sana, kwa sababu vyote baada ya muda tutaviacha. Na hii wala shetani haoni shida kabisa, wala majeshi yake kukuachilia. Na ndio maana alipomjaribu Yesu, alimjaribu kwenye maeneo makubwa matatu: falme na raha zote za duniani, mamlaka na chakula. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinatusumbua sisi wanadamu. Lakini baada ya maisha duniani hakuna kitu ambacho kitakusaidia baada ya hapo. Mungu anahangaika na roho yako, shetani anahangaika na roho yako. Wote tunahangaikia kitu kile kile, roho. Kwa sababu roho ndio inayoishi kwenye umilele wote baada ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo Hata neno la Mungu linatuambia ukimwona mtu mwovu anafanikiwa, wewe isikusumbue. Kwa nini neno linasema hivyo? Kwa sababu anajua akishaondoka hapa duniani mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo hata wewe isikusumbue. Pambana kutengeneza na Bwana. Na usikubali mtu yeyote akakutisha. Usikubali mtu yeyote akakutisha. Naposema mtu yeyote akakutisha namaanisha nini? Shetani hafanyi kazi peke yake. Ana majeshi yake ya pepo wabaya, ana falme na mamlaka, ana mapepo sijui na manini na manini. Vyote hivyo anavyo, lakini pia anatumia watu. Mtu yeyote ambaye hajakaa vizuri na Mungu anaweza kuwa mjumbe wa shetani kwa kujua au kwa kutokujua. Kama ambavyo mtu aliyekaa vizuri na Mungu anakuwa mjumbe wa Mungu kwa kujua au kwa kutokujua. Yaani ndio vitu vinavyofanyika hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukutana na watu wataabishaji, wanaitaabisha nafsi yako kwa sababu tu adui anamtumia huyo mtu. Hata anaweza asijue kabisa, lakini anatumika kukutaabisha wewe ili akuondoe kwenye ile reli ya Mungu. Nikwambie tu mpendwa, ukikaa kwa Bwana sio lazima uwe maskini. Hapana, neno la Mungu linasema mali vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukikaa vizuri wala hatuhitaji kuwa maskini. Kumtumikia Mungu sio lazima ukane nafsi kwa kiasi kwamba uwe maskini ushindwe hata kutunza familia yako. Ila ili ufanikiwe kwenye ulimwengu wa roho lazima ukae kwa utaratibu. Je, unampa Bwana limbuko? Limbuko kwanza ni nini? Nitaielezea kwa kifupi sana. Limbuko ni tunda la kwanza la kile la kazi yako, kazi ya mikono yako. Unafanya kazi yako ya kwanza, mshahara wa kwanza ni limbuko kwa Bwana. Limekuja nusu, limekuja robo, limekuja kwa namna yoyote ile, ni la Bwana. Unafanya biashara, kitu cha kwanza unachouza kwenye biashara yako siku ya kwanza, hilo ni limbuko kwa Bwana. Hata kama unauza maandazi, unatoa ule mtaji ili kwa sababu hasa kama biashara yako ni ndogo, unatoa ule mtaji wa kununua vitu vya kesho, kinachobakia ambao ni faida yako ni limbuko kwa Bwana. Zaka ni nini? Zaka ni 10% ya kile pato lako. Kwa hiyo kama umetoa limbuko, maana yake kuanzia mwezi unaofuata utatoa zaka. Yaani kwamba kila pato lako linapoingia unampa Mungu 10%. Pato lako lolote lile unalolipokea, hata kama linakuja kama zawadi, mpe Mungu 10%. Wewe uchumi wako hautakaa ukahangaika hata siku moja. Umemwekea Bwana nadhiri, lazima uhakikishe unaitimiliza nadhiri yako, maana neno linasema Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ukimwekea Bwana nadhiri, hakikisha unaitoa, yaani unaitimiza. Yamkini umeweka nadhiri kwa sababu ya mahali ambapo ulipopita pagumu sana, ukawa unaona kama jambo haliwezekani, ukamwekea Mungu nadhiri afu akakufanikisha unasahau. Hiyo itakuwa deni kwako na inaweza pia ikafunga uchumi. Jambo lingine ambalo linaweza likawa sababu ya uchumi wako kufungwa, kuwa na mahusiano nje ya agano la ndoa, uzinzi, uasherati, vinafunga sana uchumi. Na ni hapo ambapo pia adui anashikilia watu wengi pasipo wao wenyewe kujua. Dhabihu, unatoaje dhabihu yako? Unapeleka kwenye madhabahu gani? Madhabahu unayopeleka sadaka yako ndio inayoamua mustakabali wako. Hili jambo ni la muhimu sana kuliangalia. Sio kila madhabahu ni ya kutolea sadaka, kwa sababu hiyo sadaka yako itanena kwenye hiyo madhabahu na itakufunga nayo. Ndio maana wakati mwingine, kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo mtu unaweza ukaviona ni vidogo, ndivyo vinavyofunga uchumi wa watu wengi sana wanaomkimbilia Bwana. Kwamba ulipokuwa kwenye nguvu za giza wala ulikuwa uhangaiki, lakini huku hufanyi kile ambacho Mungu anakutaka ufanye. Yaani kwenye baraka kuna wajibu. Ukifanya wajibu wako ujue baraka zitakuja tu. Yaani ni haki ya Bwana kukupa. Na hata kama unafanya hivyo unaona bado vitu vyako viendi, una haki ya kumkumbusha Bwana, una haki ya kuhojiana naye, anasema njoo tuhojiane upate kupewa haki yako. Wakati mwingine lazima umhoji Bwana, kwa nini vitu vinakuwa hivi? Atakuonyesha kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Wakati mwingine adui tu anaweza tu akatamani tu kukutesa na kukunyanyasa, anajaribu kugusa kitu. Sasa wewe usipojua kama unapaswa kufanya jambo fulani, ukakaa tu unasema unamwachia Mungu. Mwana wa Mungu ukiwa mpambanaji hakunaga kumwachia Mungu. Yaani hilo neno namwachia Mungu lisiwe kwenye kinywa chako. Ukitaka kumwachia Mungu, pambana. Yaani pambana kwanza ndipo useme ninamwachia Mungu. Lakini umepatwa na jaribu, unasema unamwachia Mungu. Umepambana? Kwamba umefanya jambo limeshindikana mpaka useme unamwachia Mungu? Kwa sababu Bwana anatupa utashi, anatupa akili, anatupa maarifa. Na amesema anatupa uchaguzi. Ameweka mbele yetu maji na moto, tutachagua mkono wetu unaelekea wapi. Maana yake hata akikuona unaenda kwenye njia za upotovu, Bwana hawezi kukushika mkono akulazimisha. Yesu alikufa msalabani, akapanua mikono yake pale msalabani, akamwaga damu yake. Lakini hulazimishwi kabisa, wala ameiweka pale. Ukitaka itumie, ukitaka iache. Lakini mwisho wa siku utaamua maisha yako yanaelekea wapi. Yaani umilele wetu tunaanza kutengeneza sasa hivi.
Usiseme eti nikifa ndo umilele wako unaanza kuutengeneza wakati bado uko hapa duniani. Wewe ni wa nani? Yaani wewe saizi jitafakari tu, jiangalie hapo ulipo kwamba Mungu anakuita pap, ndo muda wako umefika. Wewe unafikiri utaelekea upande gani? Upande ambao upo ndo ukupe hakika hapo ambapo unaenda. Na tukumbuke ni maisha umilele, yani hayana mwisho. Kwa hiyo chochote unachokifanya jiulize kwamba nikiondoka saizi mimi niko upande upi? Hata kama uliwahi kufungamanishwa na mababu zako na mabibi zako sijui na wakina nani, kwa sababu hawakuwa wanaijua kweli nyingine ya Mungu. Lakini wewe sasa hivi umefika kwenye mahali ambapo unajua kweli ya Mungu, haviwezi kufanana hata siku moja. Unaweza kumkuta babu yako na bibi yako hata wako toharani au wako wapi, lakini wewe ukaenda motoni kwa sababu wao hawakuwa na kitu kingine chema zaidi ya kile walichokuwa nakijua. Hivyo ndio walivyokuwa wanamjua Mungu. Kwa hiyo hata neema ya msamaha kwao inakuwa kubwa. Lakini sasa hivi wewe unayo kujua maarifa kila leo. Maarifa yapo ya kujua kweli ya Mungu iko wapi. Ukienda nje huo utaratibu wa kujua kweli ya Mungu, mwisho wako utakuwa mbaya. Yaani Bwana anaweza kumvumilia mtu mjinga. Mtu mjinga ni yupi? Ni yule ambaye hajui kilicho bora. Huyo ndo mjinga. Yaani hana uelewa. Lakini hawezi kumvumilia mpumbavu. Mpumbavu ni yule anayejua analopaswa kutenda na alitende. Yaani unajua kweli ya Mungu na utende. Unajua unapaswa kutoa zaka na hutoi, na bado unataka Mungu akubariki. Ni ngumu sana kubarikiwa, kwa sababu hata Bwana akiachia baraka zako, nimesema tena, wanajihudhurisha wana wa Mungu, shetani anajihudhurisha. Akiwa anaachilia baraka zako, adui anakuja. Kwa nini unambarikia Mai wakati sio mwaminifu kwenye zaka? Kwa nini unambarikia Mai wakati kwenye malimbuko yako ambayo ni amri na anajua amekula? Kwa nini unambarikia Mai wakati alikuahidi kwa habari ya nadhiri 1 2 3 na hajaitimiza? Kwa nini unambarikia Mai wakati hata dhabihu yenyewe anakupa yale mabaki yaliyobaki? Yesu alipokuwa amekaa na wafuasi wake pale hekaluni, alikaa amekaa pembeni anaangalia watu wanaopeleka sadaka hekaluni. Akaja mwanamke mmoja mjane aliyetia senti 2 kwenye ile sanduku la hazina. Walikuja wengi, walitoa vitu vingi, lakini Yesu alimwangalia yule mwanamke akajua mpaka ameweka senti 2, na akawaambia hata wale wafuasi wake, huyu ametia zaidi ya wote waliotia humu, kwa sababu wengine walitia yaliyowazidi, ila huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyonavyo. Kwa hiyo hata kwenye sadaka tufanane vipato, usifungwe na wingi wa sadaka. Fungwa ni kiasi gani, ni nini unachomtolea Mungu. Yamkini mimi nikimtolea Mungu senti 2 au shilingi 2 au shilingi 200, kwangu mimi nimetoa kitu kikubwa sana. Lakini kuna mwingine akitoa 10,000 kwake ni kama ametoa katone, yani katone kama maji. Kwa hiyo tumtolee Bwana sadaka safi. Kaini na Habili wote walitoa sadaka. Ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 hasa ndio inaongelea pale. Wote walitoa sadaka kwa Bwana. Kaini akaleta mazao kwa Bwana, Habili akaleta wanyama wa kwanza. Tofauti yao ilikuwa ni nini? Habili alitoa sadaka iliyokuwa njema, yani alitoa wanyama wanono, sehemu zilizonona za wanyama wake waliopendeza. Kaini tunaambiwa alitoa nini? Yale mabaki mabaki aliona, haya hata mimi mwenyewe ndo alichokipeleka. Na Bwana akatakabali, yani akaikubali sadaka ya Habili, akaikataa sadaka ya Kaini. Kwa nini? Kwa sababu alitoa kile kilichomzidi, yani kile namtolea tu ili mradi mimi nionekane nimetoa, ndicho alichokifanya Kaini. Wakati Habili alitoa kile kilichokuwa kizuri kwenye vitu vyake, na Mungu akaitakabali, akaipokea ile sadaka yake. Na hata baadaye Mungu anamhoji Kaini, kwa nini anamuonea wivu ndugu yake? Kwa nini asifanye yaliyo sawa sawa ili na yeye abarikiwe? Ndivyo hivyo hivyo. Unatoaje toaje, utoaji wako pia unaamua. Unaamua sana unatoaje toaje. Utoaji wa ushabiki sio mzuri. Utoaji kwa sababu watu wanasema sio mzuri. Angalia, je, hivi hicho kitu kinampa Mungu utukufu? Kama kimpi Mungu utukufu, kwa nini ufanye? Unaomba maombi yoyote yale unayoomba yasindikize kwa sadaka. Sadaka yako itanena zaidi ya pale ambapo wewe huwezi kuomba zaidi. Yaani sadaka yako itakuwa ukumbusho tu. Unaweza ukatoa leo ukasahau, lakini ikaja ikawa majibu kwako baada ya miaka 20. Hata isiwe majibu kwako moja kwa moja, lakini ikawa majibu kwa vizazi vyako vinavyobaki baada yako. Ukimtolea Mungu sadaka, nikuhakikishie inajibu. Yaani hiyo nikuhakikishie inajibu. Mungu haisahau, itakujibu tu, itakupa majibu ambayo unayatafuta.
Hata kama atakuletea kwa ndoto, atakuletea kwa mtu kukwambia, atakuletea kwa namna gani, lakini sadaka yako daima ina majibu. Usiache kuomba kwa mtolea Bwana sadaka. Hata maombi mafupi ya kiasi gani, jiwekee. Yaani umeanza, unaweza ukatoa sadaka. Ukamaliza ukaitoa sadaka ya shukrani. Akikufanikisha, watu wengi sana hapa huwa wanasahau. Mungu akikufanikisha, kumbuka kutoa sadaka ya shukrani. Yaani ile itakulinda, itakulinda, wala hailazimishwi. Lakini mimi nakushauri toa sadaka ya shukrani, itakulinda na vitu vingi sana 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 sana. Itakulinda hata huo muujiza ambao Mungu anaachilia kwako. Kwa sababu adui yupo kutaka tu kubatilisha. Lakini kama wana wa Mungu tuna uwezo wa kushinda hivi vitu. Lakini tu tunahitaji kujua namna ya kuenenda. Tuna nguvu kuliko wana wa adui ukiwaweka pamoja. Lakini kwa sababu hatukai katika utaratibu mzuri, vitu vingi haviendi kwetu. Bwana amekupa kufahamu. Yaani kama umefungua ukakutana na video hii au ukakutana na audio hii, ukasikia, wewe jua tu kuna kitu ambacho Bwana amekukusudia. Yaani wewe kusudi lako hapa duniani ni nini? Maana ni tuna maisha ni zaidi ya kukua, kuzaliwa, kukua, kusoma au kuzaliwa, kukua, kuolewa na kuoa, kuzaa watoto na kumaliza. Maisha ni zaidi ya hapo. Wewe unafanya kitu gani kingine kwa ajili ya ufalme wa mbinguni? Yaani kwamba utakapoenda kwenye kiti cha enzi mbele ya mfalme mtakatifu, akikuuliza umefanya nini kwa ajili ya kujenga ufalme wake, wewe utatoa hesabu gani? Kama huna, yani hata ukikaa sasa hivi ukajitafakari ukaona huna chochote ulichokiongeza kwa Bwana, bado hujachelewa. Majira ni sasa, komboa wakati. Karibu kwenye huduma. Ila ujue tu huduma hii inajikita katika kupambana kwa maombi. Yaani maombi ni sehemu ya huduma. Tunafunga. Bwana amekupa afya, kwa nini usijinyime ukatoa sadaka? Funga, kufunga tu masaa 12 wala huwezi kufa. Ukiwa una shida ya kiafya, kuna mfungo tofauti, sio lazima ufunge tu chakula, unaweza ukafunga pia mfungo wa Danieli. Unakula kawaida lakini unajinyima vitu vitamu na vitu vingine kama hivyo. Kuna kufunga kupunguza kuongea ongea, kuna kufunga kuachia, kupunguza kukaa kwenye television na vitu vingine ambavyo vinaweza vikakuletea unajisi. Yaani macho yako yanaona kitu yanaingiza unajisi ndani. Masikio yako yanasikia kitu yanaingiza unajisi ndani. Mfano tu, umekaa mahali ukaanza kusikia watu wanamsengenya mtu fulani, iwe kwa kweli iwe sio kwa kweli, lakini je, kuna sababu ya huyu mtu kusengenywa? Hapana. Wewe wala hujachangia neno lolote, hujakata neno lolote, umekaa tu umesikiliza, hujawaonya wale watu. Hiyo tayari ni shida na inaweza ikaletwa mbele za Bwana juu yako kama hati ya mashtaka. Huku unahitaji tu kujitoa sadaka, yaani kwamba ujue wewe kama mwana wa Mungu, mpambanaji, mtu ambaye unasimama kwenye zamu yako ya ulinzi. Hii huduma kwa kweli sisi ni walinzi zaidi ya kuwa kitu kingine chochote, ni walinzi. Watu ambao tunapaswa kuangalia mustakabali wa nchi yetu, tunapaswa kuangalia mustakabali wa familia zetu, tunapaswa kuangalia mustakabali wa mikoa yetu ambako Bwana ametuweka. Yaani mahali popote ambapo Mungu amekuweka, amekupa nafasi ya kuwa mlinzi. Kwamba baada ya kukaa na kukaa na kulalamika, mbona hatuna hiki, mbona hatuna kile, mbona hatuna kile, umesimama kwenye maombi kama mlinzi kuweka boma. Kama hujasimama unalalamika nini? Hapa ni kujikita kubadilisha mustakabali wetu kwa maombi. Yaani tunakuwa walinzi kulinda vile ambavyo tunavyo kwa maombi, ndo ulinzi wenyewe. Tunalinda watoto wetu, tunalinda ndoa zetu, tunalinda nchi yetu, tunalinda watu wetu, tunalinda ndugu zetu. Ndo kazi yetu. Yaani kusimama kwenye ulinzi. Maajali zilizopangwa kutokea tunazibatilisha kwa kuomba. Na ni jambo ambalo linawezekana. Uamue tu kwamba unataka, kwa sababu nafasi ya kuwa mlinzi sio nyepesi. Sio nyepesi, lakini ina utukufu mkubwa sana wa Bwana mno. Unapofanya kwa ajili ya Bwana, uwe na hakika Bwana atafanya kwa ajili yako. Yaani hiyo nakuhakikishia 100%. Ukisimama kwa ajili ya Bwana, atasimama kwa ajili yako. Miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako. Yaani miujiza ni nini? Muujiza ni matokeo ya mahusiano yako na Mungu, ndio muujiza. Yaani kwamba wewe unaishi kwa ajili ya Bwana. Ukiishi kwa utaratibu ule ambao Bwana ameweka, muujiza itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Itafika mahali mpaka utakuwa unaviona ni kama vya kawaida. Huhitaji kwenda kukanyaga mafuta ili kuona muujiza wako. Huhitaji sijui kwenda kula keki ya upako ili kuona muujiza wako. Huhitaji sijui kwenda kuwekewa mikono. Mimi hapa kwenye hii huduma ninakufundisha namna kujipambania.
Ujue kutengeneza wewe mwenyewe na Mungu. Ndio maana naita walinzi, unafundishwa mbinu za kivita, ujue kujitetea wewe na watu wako. Usikae kuwa tegemezi. Badala ya kukupa samaki na kupa ndoano, nikufundishe namna ya kuvua, ndio maana yake, ili wewe ufanye kwa ajili yako na watu wako. Wakati unapohitaji msaada mkubwa, kama sijakufundisha namna ya kuvua samaki, utasikia njaa kama utanitafuta nisipatikane. Lakini kikufundisha namna ya kuvua, utasema ah, huyu mtu alinifundisha namna ya kuvua, naweza kuwa na ujasiri wa kwenda ziwani nikavua mwenyewe, nikaja nikajilisha mimi na watu wangu. Hiyo ndo maana ya kuwa mvuvi, ya kuwa mchungaji. Nisikulemaze kiasi kwamba naomba niwekee mikono, nikishakuwekea mikono alafu nitakuombea huko mwanzoni, lakini lazima nikufundishe. Umeshatengeneza na Mungu, umeshatoka kwenye hali ya uchanga, unaelekea kwenye hali ya utu uzima. Usipotaka kukua, ni hiyo ni biashara nyingine. Lakini kwa wewe ambaye kweli unakusudia kukua, hii ndio huduma itakayokufaa. Lakini lazima tu ujue kujitoa na kujisadaka huku ni sehemu yetu. Lakini katika kujisadaka unabarikiwa wewe, unabarikiwa mpaka watu wako. Hata wale ambao wako wako tu, Mungu hawezi kuwasahau. Kama ambavyo hakumsahau Lutu na familia yake kule Sodoma na Sodoma wakati anaenda kuharibu Sodoma na Gomora kwa ajili ya Ibrahimu, uwe na hakika Bwana hawezi kukusahau wewe. Kama Mungu hakuwasahau wana wa Israeli kule Misri kwa ajili ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uwe na hakika hawezi kukusahau wewe wala vizazi vyako. Lakini Bwana anataka utayari. Yaani anataka utayari. Jambo la msingi, usikubali kufungwa na dini, madhehebu yetu. Heshimu mchungaji wako, heshimu padri wako, heshimu kanisa lako, lakini kanisa lako lisikufanye ukafungwa katika kuiona kweli ya Kristo. Usikubali kabisa. Fanya vitu, yani chochote unachokifanya, hata kanisani unapoenda, nenda tena, nenda na kaa kwa utaratibu mzuri, fuata maelekezo yote. Lakini usikubali dhehebu likakufunga. Usikubali ukapitwa na kweli ya Kristo, ukapishana na muujiza wako kwa sababu ya dhehebu. Likusaidia. Dhehebu ni kama gari, linapaswa kutusaidia, au kama treni au kama ndege, kutufikisha pale ambapo tunakwenda, lakini lisiwe sababu ya kutuzuia kufika pale tunapokwenda. Yaani kwamba kitu kimekaa vibaya, utaendelea kukishikilia ili iweje? Gari ikiwa bovu, utaacha kupanda gari lingine uendelee na safari? Hapana. Naomba nieleweke, sisemi utoke kwenye imani yako. Kaa, lakini kaa kwa utaratibu mzuri. Yaani usianze kusema mimi sasa hivi siende kanisani kwa sababu nilimwona X na Y na W wanafanya kitu fulani. Wewe usikubali. Yaani siku ya mwisho utatoa hesabu gani? Yaani kwamba wewe ulikosea kwa sababu X na Y na Z walifanya makosa, kwa hiyo na wewe fika kufunga. Kumbuka hata kanisani tuko wadhambi wengi, hata kwenye hizi huduma tuko wadhambi wengi, na tunamtafuta Bwana kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wake. Lakini angalia ni nini ambacho Mungu anakitaka kwako kukuweka hapo alipokuweka, na utulie hapo. Yaani pale Bwana alipokuweka tulia. Una kanisa, tulia. Hajakwambia hama, usihame. Amekupa huduma, tulia sehemu moja. Ikifika majira ya kuhama atasema na wewe utahama. Lakini akikwambia kaa sehemu X, wewe ukaenda sehemu Y, ujue baraka zako ambazo ungezipata kwa kukaa sehemu X hutazipata sehemu Y hata siku moja. Hata hizi huduma, una kanisa lako leo upo RC, kesho uko Lutheran, kesho kutwa uko Anglican, kesho kutwa uko FPTC, kesho kutwa sijui uko Mennonite. Hapo tu ni makanisa yo. Leo uko waombaji na waombolezaji, kesho kutwa uko sijui kwa Suguye, kesho kutwa uko sijui kwa nani. Yaani wewe unakuwa malaya wa huduma. Sasa hata majibu yako au vita zako zinapoinuka, unajua ni madhabahu ipi imekujibu au ipi imekuinulia vita. Na kote kote huko unakoenda unatoa sadaka kote, yaani kwa Mungu na kwa miungu, kwa sababu huwezi kutofautisha, na unakuwa na umalaya kutoka hapa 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 hapa. Huwezi kujua wapi pamekujibu, wapi panakuinulia vita, wapi panakufanya nini. Mungu akikuweka mahali, amekuweka kanisa X, hajakupa sababu ya kwama, tulia kanisa X. Sana sana ongeza huduma moja au moja au mbili kwa kuzidi kabisa, na sio zaidi ya hapo. Pale Mungu anapotaka upokee portion yako, sio kwa sababu tu huduma ni kubwa ya mtu fulani ukafikiria ni kwa kila mtu. Hapana, kila huduma Mungu anaitengeneza kwa ajili ya makusudi ya watu fulani fulani. Kama we baraka yako ipo waombaji na waombolezaji, lakini ukaona kwa sababu ni ndogo haijulikani, ukaenda huduma ya mtu mwingine, ujue baraka zako hutakaa ukazipokea, kwa sababu sipo mahali ambapo Bwana amekuweka. Umekuja waombaji na waombolezaji, lakini sio sehemu yako.
Sehemu yako labda ni huduma nyingine, ukaja huku, ujue tutapishana na baraka zako. Daima muulize Bwana, nataka ukae wapi, na kaa kwa adabu. Ukijua umeingia kwenye huduma ya mtu, umemkuta yule ambaye amewekwa pale kama kiongozi, mtii. Usipomtii unafanya nini sasa? Huwezi kupokea portion kama wewe huna utayari wa kumtii yule ambaye amepewa yale maono. Na hichi ndio kinachowasumbua wengi. Unataka kufanikiwa lakini hutaki kutii maagizo. Unataka kuombewa tu lakini hutaki kujiombea wewe mwenyewe. Unakaribishwa kwenye huduma, njoo. Unasema nataka nikae hapa nyumbani kwangu tu niombewe nikiwa hapo. Mbona kwa daktari unanyanyuka na miguu yako unaenda? Kama unafanya vya mwilini, je, sio zaidi sana vya rohoni? Kwamba kuna mahali anointing itakwepo hapo tu. And huna sababu yoyote ya kukufanya usiende na ukakaa. Hata ikitokea shida, Bwana anakusaidiaje? Au kama ni jambo ambalo Mungu ameliachilia Jumamosi, wewe ukaja Jumatatu, haliwezi kufanikiwa. Utafanikiwa lakini utapita njia ngumu sana. Kitu ambacho kingesaidika ndani ya siku moja, unakuja kushughulika na kitu kinasaidika ndani ya siku 120 au 140 au 150. Majira ya Bwana, lazima kujua kutembea kwenye majira ya Bwana. Na kukaribisha, kuna huduma ya maombi Jumamosi, Don Bosco Oysterbay, chuo cha ufundi. Karibu. Njoo upokee portion yako ulioko Dar es Salaam. Huwezi, kutakuwa kuna link, tutakuwa live YouTube ya account ya huduma. Karibu. Ukiwa Dar es Salaam na Bwana amekupa nafasi ya kuwepo hapo, njoo. Kuna namna vitu vingine havitapita kwa wewe kushindwa tu kuwa mtii. Uko mbali, basi hilo ni habari nyingine, na Bwana ataachilia neema yake. Lakini Mungu amekupa nafasi. Karibu, njoo. Utukufu wa Mungu unafanya kazi kwa wale wenye utayari na mazingira ambayo amekusudia kuyaachilia. Bwana akubariki sana. Shalom.